Sisi kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Joseph John Pombe Magufuli kwa maamuzi ambayo aliyachukua, maamuzi ambayo pengine wengine duniani wanashangaa kwamba ni rais wa kipekee mwenye kujiamini, mwenye kuamua maamuzi ambayo yanatija kwa watu wake, japo wengine wanakuwa wanaona kama si sawa, lakini kwa kweli Watanzania tulio wengi tumefurahishwa sana na kitendo cha Mheshimiwa Rais kuruhusu mambo mengine ikiwemo michezo kuendelea na kuruhusu Ligi Kuu Tanzania Bara na mambo mengine yanayohusiana na mpira kuendelea. Kwa kweli ni jambo la kujivunia, ni jambo la kumshukuru sana Mungu kuwa na rais wa aina ya Joseph Pombe Joseph Magufuli, rais ambaye mataifa mengi kwa kweli wanatamani wawe naye. Sisi kwa kweli tunajivuna katika hilo na tumelipokea kwa mikono miwili, japo hawakosekani wa kupinga popote penye mafanikio hawakosekani wa kupinga, lakini wanapinga katika jambo ambalo umati wa watu pengine wakati fulani unakuwa unawashangaa. Ni jambo la heri, tunamshukuru rais wetu kwa maamuzi ya kuturejeshea ligi kuendelea.
Naam. Sasa turudi moja kwa moja kwenye ligi. Tunaona ligi inarudi na upande wenu maandalizi yapoje? Kuna wachezaji wote walikuwa na matatizo hawapo kwenye kikosi, na kama wapo hali ipoje?
Sisi tunashukuru kwamba vijana wetu wote wamerejea na vipimo vinaonesha wako na afya njema kabisa, hawana matatizo yoyote ya kiafya, iwe homa, malaria, typhoid, corona, yani wako vizuri, wako fiti. Sasa baada ya kubaini vipimo kwamba wako sawasawa, mwalimu kocha wetu mkuu Salum Mayanga kwa usaidizi wa wasaidizi wake wakaanza kazi. Kazi wanayoifanya sasa hivi ni ya kuwaandaa vijana katika kupambana na kupata ushindi katika mechi ambazo tunakwenda kuzicheza. Na mechi ya awali tukianza tarehe 14 dhidi ya Simba ya Kariakoo, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko katika maandalizi makubwa sana, maandalizi ya kipekee. Na jambo jingine ambalo tunajivunia ni kuwa na uongozi thabiti, uongozi imara, uongozi unaojua mpira ni nini na nini maana ya ushindi, uongozi usiokubali kuwa na neno kushindwa, chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Luteni Kanali Joseph Mnyani. Uwepo wa Luteni Kanali Joseph Mnyani umeleta mabadiliko makubwa katika kikosi chetu cha RuvuShooting, umeleta mafanikio na maendeleo makubwa sana ndani ya kikosi. Na Luteni Kanali Joseph Mnyani mara kwa mara amekuwa akiongea na vijana, akiwahamasisha. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi zijazo, tukianza na mechi ya Simba ya tarehe 14 ya mwezi huu, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Alichokielekeza ni kuhakikisha kwamba siku hiyo ya tarehe 14 vijana waoneshe uwezo walionao katika kucheza mpira, vijana waoneshe kwamba Watanzania wanaweza, kwa sababu RuvuShooting ni timu inayoundwa na wachezaji vijana wote wazawa wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo ili kuonesha kwamba tupo Watanzania tunaweza kuliko hao wanaokimbiliwa, basi ni kupata ushindi dhidi ya Simba ambao wamesheenesha mapro kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Tuko katika nafasi ya 11 tukiwa na pointi 39 na walioko juu yetu wanatuzidi pointi si nyingi, kwa maana kwamba tukishinda mechi moja tunapaa. Sasa hilo ndilo tunalolihitaji. Matayarisho yetu, mipango yetu, mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi tukiwa miongoni mwa timu bora, miongoni mwa timu chache bora, na uwezo huo kwa kweli sisi RuvuShooting tunao. Ile Papasa Squared ambayo watu wengi wameimisi kwa siku nyingi, sasa inakuja na tunataka tuanze Na hawa jamaa wa Msimbazi, japo ni vigumu mtu anaposikia kwamba RuvuShooting inajinadi katika kupata pointi 3 kutoka kwa Simba, basi anatuona kama tuna vichwa vigumu kutokana na namna walivyojijenga Watanzania, kwamba unapokutana na hizi timu basi wewe ni wa kushindwa tu. Sasa sisi RuvuShooting hatuamini katika hilo. Tunataka kuonesha mabadiliko, tunataka kuwathibitishia Watanzania kwamba katika mpira hakuna cha nani au nani. Simba wale ni wa kawaida tu, wanafungika na wanafungika sana. Sasa sisi RuvuShooting tunataka tuoneshe kwamba hilo linawezekana. Papasa Squared ambayo imekaa kimya kwa muda kutokana na ugonjwa huu wa corona, basi ianze kwa kuwapapasa hawa ambao watu wanadhani hawafungiki. Na tunashukuru kwamba vijana wetu wamekuwa katika hamasa ya hali ya juu sana, hamasa kubwa, wanacheza wakiwa hawana stress za aina yoyote. RuvuShooting ni timu pekee ambayo pengine wakati vijana wako majumbani kujikinga na maambukizi dhidi ya corona, walituma mishahara. Sisi tulituma mshahara wa mwezi wa 4 kwa vijana wetu wakiwa nyumbani. Kuna timu ipi ambayo ilifanya hivyo? Ni RuvuShooting peke yao. Jaribu kutafiti, jaribu kufuatilia uone ni nani alifanya hivyo. Mshahara wa mwezi wa 3 tulilipa tarehe 16. Mshahara wa mwezi wa 4 umewafuata nyumbani. Mchezaji yuko nyumbani anafuatwa na mshahara. Hebu waulize hata hao mnaoamini walifanya hivyo.